Maisha ni testimony, testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Hi guys, what's up everybody? Hope you're doing good, hope you're doing okay. It's another beautiful day. Tunakutana ndani ya Gzebest Fun and Lifestyle. And I'm your girl, G the Best, G the Baddest. I'm a Glory. So guys, on today's video, kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa wote ambao tayari mmesubscribe, mna like video, lakini pia huwa mna comment. Kwa wale ambao mna comment, nawashukuru sana na appreciate sana sana sana. Mungu awabariki mno. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini. So guys, nimerealize kwamba sijawahi kufanya video peke yangu ya get to know me. Na katika pita pita zangu nikakutana na maswali ambayo yanahusisha kunifahamu. Yeah, yani video ambayo nilitaka kufanya ya kwanza kabisa kwenye this YouTube channel ilikuwa ni get to know me, ili tu interact vizuri kwenye this YouTube channel. So najua mmeshasikia vingi kwenye this channel, yeah, kwa sababu tumefanya get to know me and Pau, my best friend. Yeah, tumefanya fanya video za hivyo. Lakini leo nikakutana na maswali nikaona ni interesting, acha nifanye video ya get to know me peke yangu. Ehe, maswali ambayo YouTube ama yani inarekomendiwa tuseme ufanye video hii on YouTube for your people to know you more. So guys, on today's video ndo hicho kitu ambacho tutakuwa tunakifanya. Na maswali ninayo hapa mengi tu, nitajibu moja baada ya jingine honestly kabisa. Yeah, kama alivyoulizwa. Sawa, swali la kwanza linauliza crush. Okay, I think inauliza kuhusiana who is my crush. Nishaongeaga kwenye video moja ambayo nimefanya na Pau, lakini nadhani mimi sina crush. Sina mtu ambaye namwangalia nasema, oh, this is my crush. Ila naweza nikawa na crush ya watu wengi wengi. Yeah, leo ikawa huyu, kesho huyu. Yeah, kutokana na muonekano maybe na vitu vya namna hiyo, au how anajibeba huyo mtu. Yeah, sina crush exactly kwamba nikasema huyu. No. Ila nimewahi kumwambia, nimewahi kusema kwenye video ambayo nilifanya na Paul pia. Nikamwambia I use kumcrushia Idris Sultan. Yes. Zamani nilikuwa namcrushia pia Idris Sultan. Kwa hiyo huwa inakuja inapotea, inakuja. Gwamaka Mwakalinga anaimba gospel kwenye Essence of Worship, nishamcrushia. Yaani watu wanakuja na kupotea. Chef Vavelo on TikTok, kwa wale ambao mnamuona anapika yule mkaka. Yeah. Hivyo na crushia kila mtu ambaye naona tu anaonekana vizuri kwangu. Yeah, tukiachana na hiyo, swali lingine ni middle name. My middle name. My middle name is Heri. Yeah. Zamani kwenye social media zangu nilikuwa natumia Glory Heri. Baadaye nilipoanza kusoma habari nikaona Glory Mbwilo is the best one. Kwa hiyo nikaanza kutumia Glory Mbwilo. Alafu pia wababa wakubwa nini ukoo, kwa nini utumie Glory Heri? Na unasoma habari unasikika. Tumia Glory Mbwilo, tangaza ukoo. Yeah, hilo Heri ndo la babangu, ndo middle name yangu. Shoe size, nimeulizwa kuhusu shoe size. Kiatu ambacho navaa size yangu mimi ni namba 40. I know. Naonekana kama navaa 37 au 38 hapo. Like, mguu wangu unaonekana ni mwembamba lakini mrefu. So yeah, navaa namba 40. Eye color black or brown, I don't know. Wewe unaweza ukasema sababu unayaona.
Okay, last time you cried. Oh my goodness. Mara ya mwisho nimelia ilikuwa juzi juzi tu hapo. Juzi juzi tu hapo guys. Kwa wale ambao mnaangalia my videos, nimekuwa nikiongea mara nyingi kuhusiana na kurudia kufanya video ya The Beauty of University of Dar es Salaam. Nimekuwa nikirudia rudia kuongelea hiyo issue. Sasa wiki iliyopita nikasema niende UDSM, nikaombe kibali cha kufanya that video. Nilivyoenda UD bwana, nikakutana na viongozi, watu wa mawasiliano, wakaniambia unajua bana G, kuna situation zilitokea hapa chuo. Kwa sasa haturuhusu mtu kushoot chuo kwa sababu kuna watu waliruhusiwa kushoot wakashoot vitu vya ajabu, yani wakasababisha chuo kionekane kwenye upande tofauti. Hey, hiyo news ili break my heart. Unajua nilianza kutoka na machozi, siwezi kujizuia, sijui ni nini kilitokea, but I don't know. Baadaye bwana ndo nikapata taarifa ya rafiki yetu mmoja hivi ambaye pia amewahi kuonekana kwenye this channel, nitaonyesha video kidogo hapo, Swaumu, kwamba amefariki dunia. Kwa hiyo nika connect. Unajua hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya kwangu yani. Yani nilijishangaa kwa nini nilikuwa nalia baada ya kuambiwa kwamba hautaweza kushoot. Mpaka kwenye ofisi ya watu wananiambia usikate tamaa, we andika tu barua tutakuruhusu. Alafu mpaka leo yani hicho kitu nimepotezea, sijakifanya tena. I don't know. Ila hiyo siku nilitoa machozi. Nadhani hiyo habari pia ilikuwa sijui tuseme hayo machozi yalikuwa yanani marinate kupata habari mbaya kuhusiana na msiba wa our friend Swaumu. Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amen.
Jamani, ya wote we made it hapa kwenye congratulations. We made it.
Congratulations.
Congratulations.
A few moments later.
Sasa Swaumu anatakiwa akae mwisho huyu.
Imagine mimi nimeshafika huko bado. Haya, my biggest fear. Sijawahi kuwaza sana kuhusiana na kitu gani naogopa zaidi. My biggest fear. Okay. I think pia ifike time niache kumtegemea Mungu, niache kumtumikia Mungu ama kuamini katika Mungu. Aish, hiyo nayo, hiyo ni biggest fear. Yaani niwe kwenye situation yoyote, sitaacha kumtumikia, sitaacha kumshukuru, sitaacha kusifu matendo makuu ambayo Mungu anayatenda kwenye maisha yangu. Nadhani hiyo ndio biggest fear nikiwaza haraka haraka, ila sijawahi kukaa kufikiria kabisa kwamba hiki ndio kitu naogopa zaidi kwenye maisha. No, sijawahi. Okay, last song you listened to, nyimbo ya mwisho ambayo nimeisikiliza. Okay. Mimi bwana nasikiza sana mziki. I love music. Let me confirm here. Okay. Acha ni confirm ni wimbo gani wa mwisho ambao nimeusikiliza. Ni YouTube hii hapa inaniambia kabisa. Nilikuwa nasikiza nyimbo za Kara leo, Kara Jeremiah, sijui Stamina, za zamani zamani kidogo. Sasa ikaja hii ya Stamina na Professor J na 16 16 inaitwa Baba. This one. Ndo nyimbo ya mwisho, wimbo wa mwisho ambao nimeusikiliza. Yes, tukiacha hiyo lo swali, last person you text. Mtu wa mwisho ambaye nimemtext. Okay, let's confirm. Kwa sababu mimi huwa na text watu wengi. Mara nime okay. Mshikaji wangu huyo anaitwa Patrick. Ndio alikuwa wa mwisho. Nadhani alicomment kwenye status yangu. Mimi nawaonyesha wanangu, sinaga makando kando. Umeona? Yeye ndo wa mwisho. Alikuwa amenitext kwenye status yangu nilipost. Naweza nikawasomea hata last text. Yes. Alikuwa amesema ila G wetu na trending dam dam. Team Jua Kali. I don't know what alikuwa anamaanisha.
Okay, sasa hivi ndo nimeget nini alikuwa anamaanisha. Umeona hii outfit ambayo nimevaa hapa kwenye status inaonyesha vibe za shule, alafu jua kali wamefanya na nini? Wamefanya back to school, eh? Yeah, sasa hivi ndo na get. Sasa hivi ndo na get alichomaanisha hapa. Hebu kwanza nicheke kwa sababu nilimuuliza trending gani, trending gani tena? Nimeget. Acha nimwambie nimeget. Yeah. That's Maji. Ehe. Wa mwisho mwingine ni group la familia. Yeah, na wa mwisho mwingine tuseme 3 text za mwisho. Mwingine alikuwa ni bosi wangu mmoja hivi nilikuwa namfanyia voice over. Yeah, hao ndio watu wa mwisho kwenye WhatsApp. Acha niwe honest. Acha nifanye niangalie na ni Instagram. Insta DM. Insta DM. Mbona hizi za juu juu? Hawa ndo wananitext sana. Mbaga, my brother Kevin Mbaga alikuwa amecheka kwenye moja kati ya post ambayo nimepost. Catherine, Neema Masengo ni Paulina guys, na Paul Justin. Alafu kuna wewe anaitwa Tangaza Africa ni Gwamaka mshikaji wangu. Alafu kuna Grace mdogo wangu. Kwa hao ndo wa mwisho mwisho ambao nime text na wao. Hebu niangalie na TikTok. Mimi ni binti mzuri. Okay? TikTok ni Paulina na my brother David na Grace mdogo wangu. Paulina tunatumiana sana manani? Ma nini? Ma reels. Yeah, kwa hiyo anakuwaga juu juu sana. So, yeah, hilo lilikuwa ni swali kuhusiana na last person you texted. Yeah, relationship status. Kwa jinsi mlivyoona hizo text, kuna status yoyote hapo kwenye relationship? Hamna kitu wanangu. Mimi nipo hivi hivi. Yeah. I'm very much single. Lakini kama nimewahi kukwambia I'm dating, kama nimewahi kukwambia I'm in relationship, wewe jua hivyo. Jua tu niko hivyo. Maana unajua kuna aina tofauti ya majibu unamjibu mtu. Kuna mtu mwingine akikuuliza are you single? Unasema yes I'm single. Kuna mtu mwingine akikuuliza are you single? Unamwambia no I'm dating. You know why? Hautaki mambo yawe mengi. So kama nimewahi kukujibu kwamba I'm dating, wewe jua hivyo. I'm dating. Yeah.
We.
Unaondoka mama? Sasa unaondokaje? Si usubiri kidogo. Unawahi nini?
Hata nikipata lifti si Mbezi tu.
Eh.
Sasa Mbezi.
Basi naomba hela. Naomba buku mbili. Mwenzenu nimekwambia sina nauli.
Wewe saa ngapi sasa hivi?
Nataka nauli ya kwenda saluni baadaye nina hela kama eti.
Saluni wapi?
Kwa Kayabu. Natamani nizifumue hizi nywele lakini sasa huo muda wa kwenda kusuka nitakuwa natoa wapi?
Usifumue kwanza.
Nisifumue kwanza eti? Naomba 2000 ili baadaye nipitilize hivyo. Nirudie na bodaboda.
Sasa nyie bado saa ngapi sasa?
So guys, mama yangu huyo fundi. Favorite sports team. Timu ambayo naipenda ni Simba Sports Club. I love Simba, I don't know why.
Mbona muda tayari?
Saa ngapi?
Saa 5.
Sasa hivi saa 4 dakika 44 bado.
Mnaondokaga saa ngapi?
We nenda kama hutaki lift.
Mnaondokaga saa ngapi?
Eh?
Mnaondokaga saa ngapi?
Saa 5:30 unawahi nini?
Wewe mimi niwahi kurudi.
Unaenda kushona?
Naenda huko Kariakoo leo, watu wote wako Kariakoo.
Wapi? Kwa sasa hivi unapitiza Kariakoo?
Ndio naenda Kariakoo, nashuka hapo. Siendi hata ofisini.
Ah, basi nenda.
Ulifikiri nataka lifti la Mbezi la nini?
Nikajua unaenda Mbezi kufanya kitu.
Naenda Kariakoo. Ngoja niende. Nicheleweshe. Wewe nini mchana?
Mimi si.
Kwa nini?
Mchana nitashindwa kula.
Mimi mwenyewe nimeshinda kula kule leo, kuna kitimoto, kuna bata.
Wapi?
Familia inakusanyika.
Nitawasalimia. So guys, my favorite color. Hapo sasa. I love this color. Grey. Unaona? My bed here.
I love grey, I love chocolate color. Nguo zangu nyingi zinakuwaga na rangi ya chocolate. Mpaka juzi Diana ananiambia, one of my friends akaniambia, "G, umeona hii rangi?" Ehe, hiyo ambayo nilivaa. Akaniambia, "G, hii inatosha sasa. Usinunue tena." Mike nasikia. "Usinunue tena hizi nguo za rangi hii bwana. Umenunua nguo za rangi hii nyingi." Alafu yeye ni winga, huwa anamwagiza nguo. Nikimwagiza akiniambia chagua rangi, nachagua hiyo hiyo. So I think I love grey, I love white, I love chocolate. Ama nude color nazipendaga zile ambazo hazishout sana. Aya, twenzetu kwenye swali lingine. Swali lingine, swali lingine. My best friend, of course. You all know my best friend. Paulina, of course. Pau is my best friend. Wengine wanamjua kama Neema. Pau is my best friend. Aya. Favorite celebrity. I don't know kama nina mtu ambaye ni favorite kwangu afu ni celebrity. Sina uhakika. Napenda watu wengi, napenda watu wengi sana. Karibia watu wote niliowafollow. Yeah, napenda watu wengi. Any scar? Any scar? Scar ninayo mengi. Kuna hapa karibia na tumbo. Alafu kuna hii hapa. Sijui mnaiona? Hapa. Sijui kama inaonekana guys. Hapa unajua nilifanya nini? Hii alama ilikuwaga hapa nikiwa mdogo. Niliungua na kijiko. Nilikuwa sijui darasa la ngapi. Kama sio la kwanza, la pili hapo. Nilienda kuchukua kijiko, nikaweka kwenye jiko la moto. Kile kijiko, jiko la moto wa mkaa. Kile kijiko baadaye nikahisi kama kitakuwa kimepoa. Sasa kutesti kama kimepoa, nikabandika kwenye mkono wangu hapa. Eti kuangalia kama kimepoa. We, ndo ikawa alama ya kijiko hapa. Ilikuwaga hapa guys, ndo uone watu tunakuwa, ngozi inatanuka. Kwa hiyo ilikuwa hapa, sasa hivi imesogea hadi imefika hapa. Mpaka leo yani kuna scar imekaa kama kijiko hivi. Akili zangu. Lakini scar nyingine imepona. Hapa nilijichoma na sindano ya viatu kujikuta fundi. Yaani mimi, anyway. Yeah, hayo ndo makovu yangu ambayo naona. Mengine miguuni huku tu. Mimi ni mtundu, sio tu ukweli. Nilivyokuwa mdogo, na tabia za kiume sana. Ama kuparamia paramia miti nini. Yeah, ndo maana nina mascar scar mengi. Okay, kissed anyone? Have I ever? Oh, mnaniuliza last time ama I don't understand this question, but nimewahi. Obvious jamani. I'm a very big girl. Hata watoto wana kiss. Aya. Okay, someone you hate, I don't have. Sina mtu yoyote ambaye ninamchukia kwa sababu kumchukia mtu, ndugu yangu, hakukufanyi yule mtu akaishi maisha ya shida. Wewe ambaye umeweka chuki kwenye moyo wako, umemshikilia mtu na kumbebelea, ndo ambaye unakuwa unabaki na hiyo chuki yako. So, mimi sina mtu yoyote ambaye ninamchukia. Kiukweli, kama mtu amenikosea, naweza nikamind sana. Nikamind kinoma. Alafu nikakaa chini nikajiambia, "Ji, huyo mtu amekukwaza lakini hajali. Hakuna mtu anayejali kuhusu wewe. So, cha kufanya, focus on you. Wewe usizingatie huyo mtu kwamba amekukasirisha, oh, sijui nini, ama umchukie. Focus na moyo wako, focus na maisha yako." Yeah, hicho ndio kitu ambacho huwa najiambia. Kwa mtu unaweza ukanichukia ama tukakwazana, ukashangaa kesho mimi nakuchekea tu. Yaani sina hiyo issue tena, imepotea kwa sababu tu nimejifunza kusamehe mwenyewe. Kuna wimbo naupenda wa Walter Chilambo na Joel Lwaga. Unasema, "Wasamehe, usilipize ubaya kwa ubaya. Usisubiri waombe msamaha, amani yako ndiyo ya maana." Mi naimba vibaya, lakini wenyewe wanaimba vizuri. Hao ni wanadamu.
Amani yako ni muhimu kuliko hayo, la maana pumzi ipo, wala usiwakabili, wasamehe.
Ona, wasamehe, usilipize ubaya kwa ubaya, usisubiri waombe msamaha. Wewe samehe, songa mbele.
Yeah. Hiyo swali lingine. Kuna maswali mengi, guys. Ever done a drug? Have I ever done drugs? I've never. Labda dawa za malaria. Kama ni madrug mengine hayo, mimi sijawahi. Wala hata sigara, wala chochote. Sijawahi. Aya, 8, my height, I don't know. Urefu wangu, ila nachojua sio mfupi. Na kaurefu kidogo, kaurefu kama mtoto wa kike. Ninako. Okay, currently, are you currently happy? I'm very much. I'm very, very happy. Yes, I'm happy. Aya. Do you drink? I'm not. Sinywi, labda maji. Maji, soda, juisi, I'm drinking. Lakini alcohol, I'm not. Last thing you bought? Kitu cha mwisho ambacho nimenunua? Jamani, sijui nini kitu cha mwisho, ila nanunua vitu vingi. I think vitu vya urembo urembo. Maybe earrings. Yes, earrings. Ndo za mwisho nimenunua. Aya. Last thing you ate. Kitu cha mwisho ambacho nimekula jana usiku, chips. Yes. Aya, day or night? Mimi am a day person. Mimi I don't like night. Yeah, I love light. Napenda mwanga. Mimi sio mtu wa mausiku. Okay. Favorite lyrics. Ah, jamani, mimi I love music. Napenda mziki, napenda lyrics za nyimbo nyingi. Ila for now, kuna hii ambayo huwa napenda kuisikiliza Instagram, naiona inatumika kwenye reels za watu wengi. Ukiachana na iyetu papa, kuna hii ile pole pole usiogope safari. Sijui hata wimbo kaimba nani, lakini that song ina hit different kwa sababu inatia moyo. Inasema hivi: pole pole usiogope safari, hatua ndogo zina maana.
Pole pole, usiogope safari, hatua ndogo zina maana kubwa.
Hivyo napenda hiyo sound. Yeah, kwa sasa nadhani ndio my favorite lyrics. Ila zingine nyingi, napenda nyimbo nyingi. Aya, do you give second chance? Yes, I give second chance. Ndio maana nimesema mimi huwa nasamehe haraka and I give second chance. Yeah. Petty peeve, mi sio mtu wa mapeti. I don't, yani, yeah. Sina. Random fact. Random fact ambayo naweza nikakupa. Live today. Live today. Iishi leo kwa sababu kesho haujui. Kesho hatuna uhakika nayo. Kwa hiyo kama umepata chance ya kuwa leo, iishi leo. Enjoy leo yako. Yeah. Hivo, hicho ndio kitu ambacho naweza nikakuadvise. Usiseme sana kuhusiana na kesho. Hata Biblia inatuambia kwamba kesho itajihangaikia. Tazama ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, lakini wanakula wanaishi. Kwa hiyo wewe iishi leo. Enjoy leo kama una hela ile leo. Usisubiri kesho. Yeah. Aya. Current mood unaonaje? Very happy and very okay. Yeah. My mood is on. On all over. Aya, last book I read. Last book I read, I wish niwaonyeshe hapa. Kinaitwa Chuo cha Mauzo. Chuo cha Mauzo. Hicho ndo kitabu cha mwisho ambacho nimekisoma. Nadhani nimesoma kitabu kizima. Kwa sababu gani? Nilikuwa nafanya kwenye kampuni ya masoko na mauzo. Na hiyo kitabu kukisoma ni must. Yes. Ilikuwa ni must usome hicho kitabu na uelewe kilichoandikwa ili ujue kwamba mauzo ni mchakato. Yeah, so hicho ndo kitabu cha mwisho ambacho nimekisoma. Nimekisoma na nikakimaliza. Vitabu vingine huwa naweza nikasoma kidogo nikaacha, ila hicho kwa sababu ya kazi. Okay, aya. Last book. Au niwaonyeshe hicho kitabu. Let me show you. Niko nacho hapa. Oh my goodness. This one. You see? Hiki hapa. Kimeandikwa na Mtanzania. By the way, ni kitabu kizuri sana. Kama wewe ni mfanyabiashara, you need to have this one.
Ameandika, anaitwa Dr. Makerita Amani, Chuo cha Mauzo. Mimi sio mtu wa kusoma vitabu, lakini hichi kitabu nimekisoma, nimekimaliza. Yeah, kama nilivyowaambia, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Yeah. Na nakipenda by the way, kitanisaidia hata kwenye maisha yangu mengine. Okay, last book I read ndo hicho, Jealous Type. Hivi kuna aina ya wivu? I don't know. But mimi, I don't know. Mimi nina wivu ikifika kwenye upande wa relationship. Yeah, hiyo nayo siwezi kataa. Wivu nao ni hapa. Yeah, ila sijui kuhusiana na aina ya wivu. My birthday, hapa imeulizwa kuhusiana na siku ya kuzaliwa. Okay, 21st of October, tarehe 21 ya mwezi Oktoba ndio siku yangu ya kuzaliwa. Niachane na hiyo. My favorite song. Guys, mimi I love music kama nilivyowaambia. So I don't know wimbo gani naupenda zaidi. Ila napenda Neema ya Mungu wa Walter Chilambo. Lakini kuna mwingine ameimba Obby Alpha unaitwa Mwema. Napenda lyrics zake. Napenda pia ulivyoimbwa. Unajua niliona amefanya, aliuimba cover, sijui ni cover ama alifanya video Chadi Talent. Nikajua, yani sikujua hata ni wimbo gani. Nikamuuliza akaniambia ni Mwema wa Obby Alpha. Siku hizi nausikiliza bala. Baba wewe ni mwema, Mungu wewe ni mwema, Baba wewe ni mwema, nimeyaona matendo yako. That song is beautiful pia. Yeah.
Wanaume nani akushinde? Ukisema ndio nani akupinge? Wa milele wewe uinuliwe, maana matendo yako nayajua mie. Asante kwa baraka unazonipatia usiku na mchana. Kikosa sitalia, maana nakumbuka ulinipa jana. Pale wanadamu waliposaliti nikashindwa, ukaja Baba wewe mfariji, ukanikuta ninachechema, ukanifanya nijue yupi mbaya na ni upi mtu mwema. Yani kuna namna unanibariki mpaka nashindwa cha kusema. Baba wewe ni mwema, Mungu wewe ni mwema, Baba wewe mwema, nimeyaona matendo yako. Baba wewe mwema, Mungu wewe ni mwema, Baba wewe.
That's my favorite pia. Kiacha Neema ya Mungu, Mwema wa Obby Alpha. Aya, worst mistake. Worst mistake. Worst mistake ambayo nimewahi kuifanya afu ikawa ni worst mistake. I don't have. Sina mistake ambayo naona nimewahi kufanya afu ikawa ni worst. Ningeikumbuka. Ukiona hivyo sina. Aya, someone I trust. Tunaambiwa don't trust anyone. But mimi nina watu wengi tu ambao ninawaamini. Lakini I don't trust them too much kwa sababu sitaki kuwa disappointed too much. Yeah. Kwa mi naamini watu wengi. Haya, do you believe in love? I believe. I believe in love. I love to be loved. I love to love. I love everything about love. Yeah, so I believe in love. Yeah, I really do. Okay, are you okay? Oh, jamani. Haya maswali aliyoyapanga. I'm very okay, guys. I'm very much okay. Yeah, I'm very okay. Na hilo ndio lilikuwa swali la mwisho kabisa on this video. Okay guys, thank you so much for watching my video. I love you so much. I appreciate you. Asante sana kwa wewe ambaye umeangalia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Ah, wewe ni mtu wa maana sana. Nakupenda.
Lunaku lulombo bye bye.
Say